Basi asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na maaskofu wetu, magavana wenzangu, gavana wa Elgeyo Marakwet, gavana wa Nandi, gavana wa Turkana, waheshimiwa wabunge kwa jumla, waheshimiwa MCAs kiongozwa na spika, na Wakristo wote, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Happy New Year. Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa machache sana kwa sababu viongozi wale wengine wa West Pokot wamesema mengi kuhusu mambo ya West Pokot, na pia Bishop Kaseton alichangia. Mimi tu nitaongezea yale machache yale wenzangu walisahau, kwa sababu Mheshimiwa Lochakapong alisema mengi yale tulikubaliana jana. Ni vile tu, Your Excellency, huyu Mheshimiwa Lochakapong ni rafiki yangu. Tulisoma naye form 1 mpaka form 4. So jana nilikuwa nimesema hiyo memorandum mimi ndio nitasoma. Lakini leo nikakuta kumbe yeye, kwa sababu tulikuwa tunashindana kwa darasa yetu, amechukua nafasi. Lakini amesema mengi yale ningesema. Nitaongezea tu mbili ndio nimalizie mambo ya amani. Your Excellency, hii ndio sehemu unasikia iliathiriwa sana. Two sublocations ya hii sehemu ndio iliathiriwa sana na mambo ya kutokuwa na amani. Mpaka sehemu ambaye tuko hapa shule hii ya Chesombur. Kuna college wamesahau. Kati yetu ya Elgeyo Marakwet kuna college TTI ilijengwa na serikali, lakini kwa sababu ya ile landslide ilikuja hapa iliharibu na imekuwa sehemu ambayo sio mzuri sana ya kuweka college. So kwa sababu katika kaunti hii ni sasa tu ni Kapenguria peke yake constituency ndio iko na TTI ambayo inafanya kazi. Tunatarajia ile ya Kacheliba, hatuna Pokot South na hatuna hapa. Kwa hivyo kwa sababu hii sehemu sasa inahitaji maendeleo, amrisha wizara watujengee college moja ya TTI hapa. Pili, Your Excellency, sisi kama wakaaji wa West Pokot tumekubaliana kwa kauli moja kwamba baadhi ya taasisi ambayo itapeleka hii kaunti mbele ni kuwa na university hapa West Pokot. Mimi nimeteua task force tukishirikiana na wizara ya elimu na wananchi wa West Pokot kwa kauli moja wamesema wanataka kufufua university ambayo tulikuwa tumeanzisha pale Keringet pale Kapenguria. Na mimi kama gavana nimeweka pesa ya kurenovate hiyo university. Na university ya Nairobi imekubali kumenda hiyo university. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Ya mwisho, Your Excellency, sitaki kurudia yale yote. Yale ya mabarabara imesemwa. Hata wewe mwenyewe leo utaona hapa barabara imeng'ara. Umeanza kuanzisha zile barabara zilikuwa zime stall zote, ni chache tu peke yake. Ile tu mimi ningetaka kurudia tu ni kwa sababu ya amani. Haitakuwa mzuri pia mimi nisiposema mambo ya amani. Your Excellency, one of your promise kwa watu ya West Pokot wakati tulikuwa tunafanya campaign ni kwamba Kerio Valley hii haitakuwa vile ilikuwa, na umeitimiza hiyo, kwa sababu hiyo ndio muhimu kuliko mambo yote. Tunaweza panga mambo ya barabara, tupange mambo ya maji, tupange mambo ya nini, lakini bila amani yote hiyo ni kazi bure. Kwa hivyo sisi kama watu wa West Pokot tunakushukuru sana. Nataka niungane na wale wengine wamesema. Kama kuna zawadi umepatia West Pokot ni mambo ya amani. Na mimi pia itakuwa ni makosa nisipoguzia Waziri Murkomen ambaye leo amebatizwa kama Yohana Mbatizaji. Through Your Excellency, I can also confirm kwamba Murkomen alikuwa anasema yeye ni Mpokot nusu, Yeye ni Marakwet nusu, tulikuwa tunafikiri tu ni ile ya utani tu. Ameelewa sehemu hii na I can assure you amani imekuja sehemu hii. Kwa sababu yeye amechukua keenly na amekuwa very fair pande wa Elgeyo Marakwet na sehemu hii. Labda tu niko na kidogo ile Mheshimiwa Ariko na Mheshimiwa Lote wamesema kuna kona kidogo tu imebaki. Adil na hao wakora. Your Excellency, Murkomen amefanya mzuri na sisi tutaunga yeye mkono kwa sababu ameleta sasa ile sustainable. Na sasa hii sehemu hii sasa unaweza tembea bila kuwa na uoga. Sehemu hii tu ni investment ya maendeleo kama vile viongozi wengine wamesema. Nashukuru secretary wako wa irrigation alikuja na pia nikapeana officials ya county wakakuja hii mlima na wameconfirm kuna sehemu mzuri sana ya kudam maji mingi hapa juu, ambaye sehemu hii sasa watafanya irrigation na hata watapata mazao mingi kuliko ile maskofu walionyesha hapa next year, tukiweka hiyo irrigation na pamoja na hizi mabarabara na mastima ambayo imeanguka, institutions kama hii haina stima na kadhalika. Otherwise, Your Excellency, nikimaliza ndio niite magavana wenzangu wakuje pia wasalamie wewe na salamie kanisa na Wakristo. Mambo ya two term imesemwa na wenzangu. Me, I want to confirm. Saa hii wale watu walikuwa wa coup, ukiona kwa signal Lonyangapuo ndio champions. Hata karibu wame overtake sisi kwa kusema tuko UDA. Hakuna mtu anaongea kuhusu coup sasa hapa. Mpaka sisi tumewachia hao sasa wa outwit each other. Sema hii watu waje watufanyie kazi. Mpaka tuone vile itakuwa. Na tunasema hawa msitoroke. Mkae hapa hapa wapi? Si ndivyo wananchi? Sasa kama watu ya kubwa wamekuja, kuna mambo ya kusema ingine kweli? Si ni two term, hebu muonyeshe two term. Two term. Ah, ni hivyo Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kingine. Wacha niite wenzangu magavana. Wacha nianze na chairman wetu wa North Rift, Mheshimiwa Sang kutoka Nandi, akuja asalamia nyinyi, na nimeshukuru sana kwa kuja kuungana na Mheshimiwa Rais.
Asante sana gavana. Kwanza nichukue nafasi ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, nimekuja hapa kwa niaba ya jamii ya Nandi na kwa niaba ya serikali ya kaunti na kwa niaba ya viongozi wote wa sehemu hii ya North Rift, kwanza kushukuru Mungu kwa ile amani imepatikana katika Kerio Valley hii. Mimi nataka kuambia wananchi wa sehemu hii, wakati sehemu hii ya Kerio Valley inapokuwa na machungu, hata sisi kule nyumbani na sehemu yote hii, kwa sababu sisi ni jamii moja, pia sisi tunahisi.